Bwana, kama kawaida, bingwa mlowezi na bingwa msaidizi, wote hawa ni mabingwa, tofauti wao ni pale kwenye utendakazi. Naitwa Harms Munga Multi Talented. Siku ya leo basi niko hapa kwa ajili ya Mtemi Titus. Amenituma akaniambia, "E bwana, nifanyie majambo zio bwana." Sasa si unajua tena ikifikia huku waga ni more of entertainment, na siku ya leo basi kama kawaida, kama huja subscribe, make sure kwamba una subscribe hapo kwenye Mtemi Titus, alafu bila shaka mambo yatakuwa yanajipa, au sio? Kidogo. Make sure kwamba una subscribe, unatufuatilia @MtemiTitus pale Instagram, unatufuatilia @MtemiTitus pale Facebook, Twitter, popote pale ni @MtemiTitus. Siku leo basi tumepatana na bingwa fulani, tutakuwa tunazungumza naye sasa. Sijui ni bingwa mlowezi ama sijui ni bingwa msaidizi. Bila shaka utakuwa unatupa tofauti hapo kwenye comment section, lakini kwa sasa hivi let's do this. Inakuwaje bro?
Fresh vipi?
Safi tu, uko fiti?
Poa poa. Shukuru Mungu
Tangu umewaka
kawaida tu.
kuwaka kawaida.
Kawaida, kawaida tu.
Ni siri gani ambayo labda pengine unaitumia kuhakikisha kwamba umezing'aa design umezikwaa?
Sio siri kubwa. Unajua pesa ndo kila kitu.
Au sio?
Bila pesa sioni kama unaweza fikia hapa.
Okay. La, ama pengine kuna mwanamke ndani ya nyumba, kwa sababu unajua mtu anapoanza kung'arang'ara sana sana kuna mtoto wa kike ndani ya nyumba. Tuambie.
Niko naye, si umemwona?
Okay, asante sana. Hebu tuambie sasa, wewe ni nani, unafanya nini bro? Introduction kiasi.
Oh, mimi ni mwimbaji wa gospel na majina yangu kamili ni Stefano Mole Chanzera almaarufu Height Chasmo.
Mbona Height Chasmo?
Yeah, Height inaona venye unaniona mimi mwenyewe ni mrefu, alafu Chasmo ni ufupisho wa jina langu.
Chasmo Chanzera.
Chanzera Stefano Mole.
Da, creativity. Creativity bwana. Asante sana. Sasa bro, kwa haraka haraka labda utuambie ilikuchukua nini kuwa Chasmo ambaye tunamuona siku ya leo?
Okay, wajua nilikuwa na mwanzo nilikuwa naitwa Height B Kenya. Lakini kuna shabiki mmoja ndo akaniletea hilo jina akaniambia, wewe, mimi nimeangalia hii Height B Kenya hii kidogo ina shake yani. Sasa nikamwambia nifanyeje? Akaniambia wewe jiite Height Chasmo. Umeona? So nikachunguza ile jina, kumbe amechukua yale majina yangu fully ameyakatakata hivyo. Sasa sina budi. Yeah.
Kwa hivyo kalikubali jina ambalo lilipewa na shabiki.
Hilo ni jina ambalo nilipewa na shabiki.
Right. Eh bwana, si unajua tena kwenye Mtemi Titus siku zote huwaga tunafinya, tunafinya, tunapiga more of entertainment. And now let's go. Sasa bro, tuseme tu kwamba tuanzie chini. Ni bei gani ya mwisho kabisa ambayo huwezi nunua kiatu, ikizidi hiyo huwezi nunua kiatu?
Siwezi jua kwa sababu hujui Mungu anakupangia nini. So naweza sema siwezi nunua kiatu cha 5,000 alafu Mungu anipandishe niwe naweza nunua hata kiatu cha 10,000. Kwa hivyo siwezi sema kwamba kiatu cha sina kiwango. Yeah.
Inategemea ni kiatu gani ambacho umekipenda.
Inategemea tu kiatu gani chenye nimependa na nina uwezo nacho nafanya.
Okay, asante sana. Na halafu labda bro, kwa kusimama hivi muonekano, ni dakika ngapi za mwisho kabisa ushajisimamia? Ushaisimama tu hivi, yani kusimama tu hivi kawaida, ushaisimama dakika ngapi? Nyingi sana.
Nishawahi kusimama hata dakika 50 wakati nilikuwa natafuta UKDF.
Okay.
Yeah, nilisimama sana.
Na ulifaulu kupata UKDF ama ilikuwaje?
Sikufaulu sababu mkojo. Mkojo nilipambana lakini haukutoka, so ikabidi ikawa nimekosa hivyo. Yeah.
Kumbe kuna majambo kule siko nalifahamu. Halafu bro, ni kitu gani ambacho pengine hukipendi kwa watu ambao labda pengine wako karibu nawe? Ni kitu gani ambacho unakichukia sana?
Mimi nachukia wale watu ambao ni wavivu alafu wanapenda sana wanawake. Yeah. Wanachukia sana.
Watu wavivu alafu wanapenda sana wanawake. Lakini sinaona wanawake kawaida lazima tuwapende jamani.
Tuwapende kama ndugu zetu, lakini tusiwapende kama, unaona, umenielewa.
Basi nisingekuwa hivyo usingeoa wewe.
Wajua hata kwenye Biblia pia unaambiwa kwamba kuoa ni hiari, sio? Lakini wajua bro, ngoja nikwambie kitu. Kama mimi mwanamuziki, sawa? Leo hii unajua hata sasa kuna wanawake wananitongoza. Umeona? Sasa ile unaona ndo utanielewa. Mwanamke kabisa anakutongoza sababu anaona kile kipaji chako mahali kimefikia. So anaona mafanikio yako. So inabidi anakutongoza. Sasa wewe kama utatumia akili pale, unakubali huyu, kubali yule, kubali huyu, kubali yule. Umeona? Sasa pale Biblia inasema ukiwa umeshindwa, si ndio? Oa. Sasa kwa nini nipate hivi, nipate na mwenye nataka, yaani mwenye napenda nishamuoa na nimemweka ndani. Mbona sasa ni na
Okay. Asante sana.
Tunazidi kusongea na kuendelea, mtazamaji pale wa Mtemi Titus. Aha. Bro, labda pengine ushailiwa fare, labda
Nishawahi sana, ndio maana hata nikaamua nioe. Nishawahi.
fare yako ya mwisho, ile pesa nyingi kabisa ambayo uliwahi kuliwa ilikuwa pesa ngapi?
100.
100.
100. Ni 100.
Shilingi 100 ndio pesa yako nyingi ambayo ushailiwa kama fare.
Tena ikaniumiza moyo sana, maana ilikuwa nimepata na shida sana.
Okay. Bwana, kumbuka kwamba this is more entertainment. This is Mtemi Titus kama kawaida. Hakikisha kwamba unacheka pale chini, usicheke sana. Cheka hapo chini ya comment, takuwa na kucheki tu baadaye baadaye. Sasa bro, ni kitu gani ambacho hukipendi kwenye Fuliza?
Kukopa mimi sipendi.
So hujawahi kukopa?
Asijawahi. Na nikopesha lakini sipendi. Unajua kule kusumbuliwa sumbuliwa sipendi mimi. Yeah.
Ikitokea mtu sasa hivi akwambie bro, milioni 2 hizi nataka uimbe wimbo wa Mwanzele, unaweza imba?
Naweza fanya bora iwe iko na message ya Mungu. Kwa sababu muhimu ni ujumbe. Hata sasa kuna moja ya Mwanzele yenye nafanya na Mr. Bado lakini ni gospel. So ndo tunaita Mwanzele gospel.
Okay, kwani Mwanzele ni style ama Mwanzele ni nini? Hebu tuambie Mwanzele ni nini?
Mwanzele ni style tu ile. Yeah, kwa sababu nataka kuuliza wewe, si kuna Wajaluo hawaimbi kikwao?
Yeah. Wanaimba.
Kuna Wakamba hawaimbi kikwao?
Wanaimba.
Mbona sisi Wagiriama tusiimbe kikwetu?
Lakini si unaimba kikwetu na style ya kikwenu?
Sasa nikuulize, Steven Kasolo ni kabila gani?
Ni Mkamba.
Anaimba Kikamba ama anaimba nini?
Naimba Kikamba.
Mbona siimbe Kiswahili?
Jamaa leo kaamua kunishika hapa nifanyie mimi interview. Okay, ni sawa sawa, hainaga shida. Amesema naweza kuimba Mwanzele. Bila shaka mmemcheki mwenyewe akizungumza. Bro, ni watu gani ambao huwezi hang nao labda pengine pale nje?
Okay, wajua kuna marafiki wengine. Ni rafiki kweli lakini umeona? Yaani yeye badala akupe moyo upande, yeye anakutoa ile morale ya kufanya kitu yani. Wale waspendi. Yeah.
Ushajikuta pahali pengine umeenda lakini umeishiwa na fare?
Tena sana.
What was your take? Ulifanya nini?
Nampigia mwanamama.
Mwana mama.
Yeah, yuko hata ukitaka kumuona utamuona, yuko tu hapa. Wao nampigia simu yeye na ananitumania fare tunaenda. Yeah.
Okay. Na ni kitu gani ambacho hukipendi kwenye WhatsApp yako?
Nakupenda.
Kuambiwa nakupenda.
Yeah, huwa sipendi.
Hupendi kuambiwa nakupenda hata na mwanamama wako?
Mwanamama huwa si rahisi kunifuata WhatsApp sana. Yeye akiwa na jambo ananipigia, na kama anataka kuniambia nakupenda ananipigia na tuongea, alafu ananiambia nakupenda mume wangu. Ananiambia pia mimi nakupenda, hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Lakini mtu akwambie tu nakupenda WhatsApp.
Yaani huwa nachukia.
Okay. Mtu akikutumia wimbo kwenye WhatsApp yako, alafu akwambie bro, naomba usikize huo wimbo, alafu niambie kama naweza kuimba ama siwezi, huwa unaangalia nini mwanzo?
Unaona mimi huwa naangalia message. Mimi hata siangalie venye ameimba, lakini naangalia ile message yake. Je, hii message okay itapokelewa, yaani watu wataipokea vipi? Umeona, kwa sababu unaweza kuwa umeimba sawa, uko na sauti nzuri, vitu umefanywa vizuri, lakini ujumbe hakuna chochote. Umeona? So mimi huwa nasikiza ile message, nikipata message iko poa, saizi mimi namwambia okay, hapo ni sawa, lakini ni producer wako kidogo amesheki. Hivyo tu, yeye mwenyewe ataelewa. Yeah.
Okay, asante sana. Tunazidi kuendelea. Unatumia mitandao gani sana sana ya kijamii kufanya marketing ya muziki wako?
Mimi sana sana ni YouTube.
YouTube peke yake.
Yeah, YouTube peke yake.
Lakini sidhani kwamba YouTube ni marketing. Nadhani kwamba YouTube ni pahali watu wanaweka wimbo wao. Usipo market pale unaweza ukakosa hata views 5.
Kweli, lakini wajua ile pia inasaidia. Inasaidia sana Hamsi, kwa sababu hata mimi wewe nimekujua sababu ya YouTube, si ndio? Naona usingeweka kitu chako YouTube ningekujua kweli. Ndio maana.
Labda pengine swali langu liwe na utofauti kidogo. Ili kwamba usambaze kazi zako, unatumia either Facebook, Instagram, Twitter, TikTok ama ni gani?
Unaona mimi bro niko YouTube na TikTok peke yake. Yeah.
Hauko Facebook?
Facebook kule niko, lakini situmi vitu vyangu sana. Yeah.
Right. Ulivyokuwa unatoka nyumbani unakuja hapa, mtu wako wa mwisho kumpigia simu alikuwa nani?
Kunipigia ama kumpigia?
Okay, mtu wako wa mwisho kuwasiliana naye alikuwa nani?
Harms Munga.
Ulimwambia nini?
Nilimwambia anakuja, Nimefika Msabaha nikamdanganya, lakini kama bado sijafika Msabaha.
Unajua sasa umenijibu swali lingine ambalo ningekuuliza, mtu wako wa mwisho ama mara yako ya mwisho kudanganya ilikuwa lini, lakini umenijibu. Okay, tukiendelea bro, ni kitu gani ambacho hukipendi kwa wanawake wa mjini?
Kujinyoa, yani kujishaua.
Kujishawa.
Kujishaua.
Sipendi mwanamke kabisa akijishawa.
Mimi sipendi. Yeah.
Ukiambiwa sasa hivi utaje jina la mwanamke, ni jina gani ambalo litakuja haraka kwa kichwa chako?
Clarice.
Mbona Clarice?
Mwana mama wangu.
Okay, mtazamaji wa Mtemi Titus, sasa hivi basi nakwambia tuko naye hapa na tunamalizia malizia kwa sababu pia muda umesonga songa. Tumalizie malizie, tusemeje hivi bro? Umeenda kanisani pale, ushapiga ibada yako freshi, alafu ghafla mama mchungaji anakuja pale anasema naomba kuwa na mazungumzo na wewe. Ni kitu gani ambacho kitakuja kwa akili yako mwanzo?
Mimi akili inaweza sema nataka kunisupport labda kimziki hivyo tu.
Una hakika bro?
Na uhakika kwa sababu yule mama mchungaji sioni kama yuko na sioni. Yeah.
Sasa nakupa fursa sasa hivi, ni kitu gani ambacho watu hawajui kuhusu Height Chasmo?
Napenda sana mimi huwa napenda sana watu yani. Lakini watu hicho hawaja kijua na mimi niko na roho ya huruma sana. Yeah. So mtu akiniona hivyo anasema huyu jamaa huyu hivi, lakini mimi hata niko simple kabisa.
Ukiambiwa uchague msanii wa kike ambaye unamkubali hapa mkoani Pwani ili ufanye naye kazi, utamchagua yupi?
Hapa hasa gospel ama msanii yoyote.
Gospel.
And Lois Dama. Yeah.
Mbona Lois Dama?
Namkubali kwa sababu nyimbo zake ziko na message na pia kuna sauti nzuri ya kuimbia. Hivyo tu.
Mwambie kitu yule shabiki ambaye anakutazama ama yule ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Mtemi Titus.
Okay, mimi naongea na mashabiki wangu wazidi kunisupport tu na wapende nyimbo zangu, na nyimbo zinakuja na zitakuja na zitakuja mpaka mwisho hapa hivi. Yeah.
Asante sana. Bila shaka hii ni Mtemi Titus. Nimekupa msemo nikakwambia bingwa mlowezi na bingwa msaidizi wote ni mabingwa, inategemea tu ni wakati gani ule ubingwa wao unaonekana. Sasa hivi basi namaliza nikukumbushe kwamba kama hauja subscribe, wakati ni sasa. Hakikisha kwamba una subscribe alafu unazidi kutufuatilia @Mtemi Titus Facebook, Instagram, Twitter na TikTok ni @Mtemi Titus. So unajua tena vitu kama hivi waga vinakuja kwa wingi we sana yani. Behind the camera kama kawaida is Mwalimu RT, ukipenda mwite RT Rogers. Sasa hivi basi niseme tu kwamba nazikumbuka ndoto, nitazitimiza ndoto. Harms Munga the world talented way is my name.